Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ujumbe ambao umekwisha kuanza ukiendelea kutangaza mwaka uliokubalika kabla mwaka kuisha. Kutangaza mwaka uliokubalika. Neno ili kutangaza mwaka uliokubalika ni ujumbe ambao Bwana anausema juu ya watu wake. Nami nilipokuwa ninalisoma neno hili nikasema lazima nikaseme na kanisa la Bwana juu ya kutangaza mwaka ambao Bwana ameupa kibali juu ya watu wake. Tupo mwaka wa 24, lakini kuna mwaka ambao Bwana anahitaji kuutangaza kwako. Mwanadamu awaye yote hawezi kutangaza mwaka kama Bwana hajautangaza. Nami nimepata neema ya kuja kutangaza mwaka wa Bwana kwako, ya kwamba ni mwaka uliokubalika na ni mwaka uliobeba mambo ambayo Bwana amekusudia kuyafanya kwa ajili ya wote waliokubaliwa katika mwaka huo. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika jambo hili la baraka kabisa, katika kile kitabu cha Isaya ya 43 ule mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba.
Kwa ajili yako, kwa ajili yako. Mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, mimi nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana anasema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haya yote ambayo Mungu anayasema, anayasema juu ya yeye ambaye amemkusudia ndani ya mwaka uliokubarika. Neno hili ni la baraka sana. Anayafanya haya yote kwa sababu wewe umekuwa ni wa thamani kwake. Naongea na yeye ambaye ni wa thamani sana kwa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo, moyo wako mahali popote ulipo, ni muhimu sana ukajua ya kwamba wewe ni wa thamani. Cha thamani kinajaliwa, cha thamani kinafuatiliwa, cha thamani kinatunzwa. Wewe umependwa na Mungu apendaye. Neno hili ambalo ninalileta kwako asubuhi ya leo ni neno ambalo linakwenda kubadilisha mtazamo habari ya yale unayoyapitia, habari ya yale ambayo yanakusukuma, habari ya yale yanayokukabili yasiwe na nguvu juu yako zaidi ya kile ambacho Bwana anakisema juu yako. Biblia inasema, mstari wa 5 anasema, usiogope, usiogope mwanamke, usiogope mwanamke, usiogope mwanaume. Kwa nini? Anasema, kwa maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitakukusanya mahali ulikotawanyikia, mahali ulikopotelea. Mungu ana mpango wa kukukusanya kwa mara nyingine. Chochote kilichotawanyika kwako kitakusanywa. Anaposema nitakukusanya, maana yake vyote vinavyoyahusu maisha yako vitakusanywa. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Anasema nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Anasema mstari wa 7, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Mungu aliyekuumba ndiye anayeyasema maneno haya. Na kama Mungu amekuumba, analo jambo la kufanya kwa ajili ya maisha yako. Narudia tena, Bwana analo jambo la kufanya kwa ajili yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Anasema walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Anasema mstari wa 9, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Nani awezaye kutuonyesha mambo ya zamani? Asubuhi ya leo Mungu peke yake aweza kuyaonyesha mambo. Nataka niseme na mtu uliyekubalika kwa Bwana. Ndani ya mwaka wako uliokubalika, Bwana anayo mambo ya kukuonyesha, Bwana anayo mambo ya kukupasha katika mwaka wa 25. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati mwingine Kuna mambo ukiona yatazama unaweza usiyaelewe. Biblia inasema ni nani awezaye? Ni nani awezaye kuyanena, kuyahubiri mambo ya zamani? Ni nani awezaye kuyasema mambo ya zamani, kusema mambo yatakayotukia katika mwaka uliokubalika? Bwana anasema mambo makubwa katika mwaka uliokubalika. Hata kama yako mambo yatainuka, anasema utakapopita katika mito haitakugarikisha. Maana yake chochote ambacho adui amekiplani katika mwaka uliokubalika, Bwana anatangaza ya kwamba hapana ubaya utakaofanikiwa, hapana kusudio litakalofanikiwa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Nimekuja kukupasha habari ya mambo ambayo Mungu ameyakusudia kwako, mambo ambayo hayajatokea, mambo ambayo bado hayajafanyika, lakini kwa kuwa wewe ni mtu upendwaye, Biblia inasema kwa kuwa nimekupenda, kwa kuwa nimekupenda, na kwa sababu hiyo Bwana amemtuma Michael Kulola aje akupashe habari ya kwamba katika mwaka uliokubalika Bwana amekusudia kuyabariki na kuyakamilisha mambo yote ambayo yalikuwa hayajakamilika. Pokea neno hilo. Yako mambo hayakukamilika, Bwana anakwenda kuyakamilisha. Naongea na mtu ambaye ana imani na anamwamini Mungu. Yako mambo Bwana anakwenda kuyakamilisha. Naongea na mwanamke uliyekaa hapa, wala una sababu ya kusema zimebakia siku chache, zimebakia sijui ni mwezi na siku ngapi. Bwana amenipa neema kutoka Mwanza kutangaza mwaka wako uliokubalika. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea tena, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Na Bwana ambaye amenipa neema hiyo anasema, ule mstari wa 9 anasema, na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie wakaseme ni kweli, wakaseme ni kweli, yale Mungu aliyoyakusudia ni kweli, na mimi natangaza ni kweli kwa jina la Yesu aliye hai, ni kweli kwa jina la Yesu aliye hai, yatatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Habari njema kwako ni kile Mungu amekikusudia. Amekusudia kwenda kuyatimiza yale yote ambayo umekuwa ukipambana nayo na mwisho ulitamani kuacha kwa sababu hukuona kama unafikia. Bwana amenipa kibali cha kuja kutangaza jambo hili, kuwa hayo uliokuwa ukipambana nayo, hilo ulilokuwa ukipambana nalo na shauku yako ni kuliona linatimia, Bwana anakwenda kulitimiza. Narudia, Bwana anakwenda kulitimiza. 2024 umepambana sana na kuna mambo unayaona hayakutimia. Neema iliyoko juu yako Bwana anakwenda kuyatimiza katika mwaka uliokubalika. Katika mwaka mpya, katika mwaka mpya, Mungu anachoniambia nikusemeshe, usikumbuke udhaifu. Naongea na mtu anasema usikumbuke udhaifu na kushindwa kwako kuliko jitokeza katika mwaka wa 24. Neno ambalo Bwana analo kwa ajili yako, yeye amekuja akutie nguvu, na katika kukutia nguvu akupashe habari, akusimamie kwa kila jambo, ili ahadi zake alizokukusudia aweze kuzitimiza katika mwaka wako uliokubalika. Katika mwaka wako uliokubalika, yeye Bwana ndiye andaye kwenda kukutia nguvu na kukupasha juu ya hayo ambayo nimekusemesha, ya kwamba wala una sababu ya kukumbuka udhaifu. Usiangalie katika udhaifu ambao katika mwaka wa 24 ulijitokeza. Yeye ni Mungu atiaye nguvu. Na asubuhi ya leo kitabu cha Zaburi kinamalizia kwa kusema neno hili. Zaburi ya 138 na ule mstari wa 8. Biblia inasema, Bwana atanitimizia mambo yangu. Bwana akayatimize mambo yako. Anaendelea kusema, E Bwana, fadhili zako ni za milele, wala Mungu asiache kukufadhili. Naongea na mtu, Bwana asiache kukufadhili. Pokea ufadhili wa Mungu aliye hai. Anamalizia kwa kusema, usiziache kazi za mikono yako. Asiziache kazi za mikono yake. Mikono yake iliyoshughulika kukuandaa, kukuumba, kukufanya uwe ulivyo, asiache hiyo kazi aliyoianzisha kwa ajili yako. Kile ambacho alikianza Bwana akakitimize. Na kutamkia kwa jina la Yesu, kile Bwana alikianzisha kwa ajili yako kikatimie. Biblia inasema usiziache kazi za mikono yako. Maana yake asiache kile ambacho ndicho alikianzisha mwaka wa 24. Kile ambacho alikianzisha kwa ajili yako asikiache wala kisiishie njiani. Kama Bwana alikusudia kukupa furaha ya moyo wako, akaitimize kama alivyoianzisha. Wala usione kuferi, wala usione kushindwa. Anasema akatimize yale mambo. Kuna mambo 25 yakatimie kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaonielewa tusalimiane namna hii. Hata kama kuna vitu unaona giza, unaona ni kama havieleweki, lakini pokea neno hili kwa jina la Yesu. Lichukue neno hili na ukaseme, hili neno ni la kwangu, hili neno linanihusu mimi. Yule aliyeanzisha alichokianzisha hakitaishia njiani. Hata kama imebakia siku moja, hata kama imebakia masaa, anasema kazi aliyoianzisha lazima ataikamilisha. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Naongea tena, sema amina kwa jina la Yesu. Wakati mwingine kuna mambo unaweza usiyaelewe, kuna mambo unaweza usiyajue. Juzi nilikuwa nina ibada moja pale Mwanza. Ibada hiyo Mungu alinipa kuifanya. Kasema niandalie ibada yangu na unikusanyie watu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati nikiwa ninaitazama ile ibada, nikawa ninayaona mambo makubwa yanayokwenda kufanyika. Lakini wakati nikiwa niko kwenye foleni nasubiri traffic light, kwenye dirisha langu la gari akatokea kijana, wale vijana wa mtaani, akagonga lile dirisha. Na wale vijana huwa wana lugha mbili au wana majina mawili. Huwa wana majina, wanaweza kukuita uncle au brother. Ukijikwaa ni wewe, yeye amemaliza.
Akasema ninaomba saidie hela kwa ajili ya chakula. Nikawa tu nimetulia naangalia mbele. Wakati nikiwa nimetulia hivyo, nikasikia huku ndani nasemeshwa kumpatia hela. Nikachukua nikampa yule kijana. Hazikupita kama sekunde 40 na kwenda dakika moja, akatokea mwanamke naye ambaye amevuka kwenye ubinti, yuko kwenye umama hapo katikati, akiwa na kitoto kiko mgongoni, naye akagonga akasema, baba nisaidie hela ya chakula. Nikiwa nimenyamaza kama wa kwanza, vivyo hivyo nikasukumwa, nikachukua hela nikampa. Nilipomaliza kumpa tu, kwenye gari yangu, nyuma yangu nikasikia sauti inaniambia, nikusanyie kusanyiko langu, mimi nile chakula pamoja nao, kisha nitakubariki wewe na watu wako. Ile sauti ambayo nimeisikia hapo ikanifanya nigeuke nyuma kwenye gari, na najua nilikuwa peke yangu, lakini sijui kwa nini niligeuka. Hakuna mtu, lakini ile sauti haikuacha kusema. Traffic light ikaruhusu nikaondoka, lakini ile sauti inaendelea kunisemesha. Nikajitahidi kuiachia kama ya kawaida kwamba ni mawazo au ni kitu gani. Wakati nikiwa nimeiacha, nikawa nimeondoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam, nikamaliza yaliyonileta Dar es Salaam, nikarudi. Siku ninarudi Mwanza, ile sauti ikanirudia kwa mara nyingine. Iliponirudia nikiwa niko njiani, kwa nguvu kubwa, nikusanyie kusanyiko langu. Nami nikasema nitafanya hivyo. Lakini ninafanyaje? Nilipofika Mwanza, kamuuliza Mungu ninafanya nini? Mungu akaniambia cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaliambia kanisa la Bwana baada ya kuliona jambo hili jinsi ambavyo Mungu amelileta. Tukaiandaa ibada hiyo. Mungu anasema nimkusanyie wale watu wote wa mjini, wale watoto wanaotembea mtaani, wale wamama wanaombaomba, wale wanani, waje kula chakula, kisha Bwana atatubariki. Lakini nilipewa kuwa na mzigo wa kuliombea sana jambo hilo. Na mara zote Bwana aliniambia hiyo ni ibada yangu wala sio ya kwako. Ibada ya Bwana mara zote ina ugumu mkubwa. Ibada yako unajua jinsi ya kuiandaa. Ibada ya Bwana ni ibada ya kimaelekezo. Haufanyi la kwako, unafanya la kwake. Wakati mwingine ibada yako wewe ndio utaomba, unamwambia Mungu ninataka leo nione hiki, ninataka leo nione. Ibada ya Bwana huhitaji kumwambia unataka leo uone nini, yeye anajua anachotaka. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada nzito kwangu sana. Wakati ninakuja hapa kuhubiri, jambo hilo limekazana kwenye kichwa changu.
Kuandaa baada ya kukusanya watu wa mjini wote wale, unafanya nini? Lakini katika mazingira hayo nikamshangaa sana Mungu, kwa sababu moyoni mwangu nilisikia kuwa na shauku sana ya kuona damu ikimwagika kwenye ardhi. Na ile damu, Bwana akaniambia ile damu itakayomwagika ni damu ya ubatilisho wa kila damu iliyomwagika kwa ajili ya watu wako. Sasa ni damu gani itakayomwagika? Maana yake ni lazima mnyama achinjwe. Wakati nikiwa ninatafakari jambo hilo, nikasema kwa kuwa sio ibada yangu, ni ya Bwana. Sasa wewe Bwana unajua ni nini kitafanyika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakupa ushuhuda wa kile Bwana amefanya. Ninapokuja kuhubiri jambo hili kwako, ya kwamba Mungu amenipa neema nije nikupashe habari ya mambo atakayoyafanya katika mwaka wako uliokubarika, nina evidence ya kile Mungu amefanya katika yale aliyonifanyia. Kwa hiyo sipo tu kwa sababu nipo, nipo kwa sababu Mungu amenituma. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati ambapo natafakari hivyo, mtu mmoja akaja akaniambia, baba, katika jambo lile ambalo umesema, mimi nimeambiwa nitoe ng'ombe, ndiye atakayeletwa aje achinjwe na damu imwagike hapa kwenye ardhi. Nikamshukuru Bwana. Bwana akafanya alichokifanya, tukapata vyakula vya kuweza kulisha watu wote wanaotakiwa kukusanyika. Na ile ibada imekuwa ni ibada yenye majibu ya aina yake. Wakati wale watoto wa mtaani wote waliokuja, pamoja na kwamba adui hakutamani kuona inakuwa, maana alileta mvua. Si kila mvua ni mvua. Iko mvua ya adui na iko mvua ya baraka za Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakati ambapo mvua inakazana asubuhi, nami nilimwambia Bwana, la kwako likatimie. Ni wewe uliyesema kuwakusanya watu, nasi umetupa kibali cha kuandaa chakula, walete hao uliowakusudia. Pamoja na mvua, lakini bado Mungu aliwaleta watu aliowakusanya. Gari zilisomba kuleta watu pale kanisani, wale watoto wa mitaani. Na Bwana akaniambia, liambie kanisa litakaa na watu ambao wakati mwingine walipishana nao, waliwaogopa, nitawaleta katikati yao kwa kuwa nimekusudia kuwabariki. Ilikuwa ni ibada ya aina yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Niliwaona watu ambao wakati mwingine machozi yalinitoka kwenye ibada ile. Biblia inasema yeye ni Mungu akusanyaye watu kutoka mbali, na atawaleta kwa ajili yako, atawaleta. Wakati mwingine unaweza usielewe, lakini lile Mungu alilolisema analolikusudia lazima atalitimiza. Wale watu nikawa ninawaona, nao wengine wananiona, tunapishana hivi. Wengine wanakuja wanashangaa, tumekuwa tunaonana mjini, kumbe wewe.
Kumbe wewe ni fulani. Na mimi nashangaa. Tena wengine wakaja siku hiyo na kuvaa, wanajua kuvaa. Sema amen. Wakati wanakula wanakunywa, zile vurugu ambazo hawakuwahi kuzijua, yani ule utulivu wa kukaa katikati ya watu. Kuna watu hawakuwahi kujua ibada, lakini leo Mungu hajataka wakusanyike mjini, amewaleta kwenye nyumba ya ibada. Wakati wakiwa wamekaa hapo pamoja na zile vurugu zote, maana yake kuna mbegu ambayo Bwana ameipanda. Nami niliwaambia wale watu, katika siku za muhimu kwenye maisha yako, jihadhari katika lolote utakalolisema juu ya wale watu, maana hiyo ni ibada ya Bwana. Katika kila jambo utakalolifanya ni mbegu unayoipanda. Hautajua ya kuwa nini ni kimefanyika. Huyo mtu huwezi ukajua baada ya mwaka, baada ya miezi, Bwana atakukutanisha naye wapi. Wala usimwangalie tu kama mtu wa mtaani. Huwezi ukajua kwa nini leo ameletwa kwenye nyumba ya ibada. Nikawaambia jihadhari na jambo lolote la kukwazika. Katika siku ambazo hutakiwi kukasirika ni ibada hiyo. Hata kama utamuona mtu anakuja hapo mate anatoka, mwambie asante Bwana kwa hiki ninachokiona. Utamuona anakuja miguu yake ni michafu, mwambie Bwana asante, kwa sababu hata wale malaika waliokuwa wanakwenda kwa ajili ya kuiharibu Sodoma walikwenda na wakapokelewa na mtu wa Mungu Ibrahimu wakiwa ni wachafu, lakini hakuangalia uchafu wao, aliwasafisha. Na Bwana hakunyamaza, kuna neno alisema na Isaka akapatikana. Nikawaambia jihadhari usije ukapoteza. Jihadhari. Ilikuwa ni ibada ya aina yake. Mpaka wanamaliza, tunamaliza saa 10 jioni. Wale watu tunaita magari tena yanakuja kuwachukua, wanaondoka. Wengine wanasema sisi tumekuja kanisani, hatutatoka kanisani. Hata kama tunarudi mitaani, tangia leo sisi tutakuwa ni watu wa kanisani. Tutaendelea kuja kuabudu. Hatutaendelea tena kuvuta bangi. Hatutaendelea tena kunywa yale magundi kule mitaani. Hatutaendelea tena kufanya vitu vya ovyo. Tukabaki tunashangaa. Maana hakuna neno lililohubiriwa pale, sikupewa neno la kusema kwamba njooni kwa Yesu muokoke. Bwana anasema kisha nitakubariki wewe na watu wako. Baraka ambazo Bwana amezifanya baada ya ibada hiyo ni kubwa kwangu na kwa watu wangu. Naongea na watu wanaomjua Yesu. Kile ambacho Bwana anasema nitakubariki pamoja na watu wake, watu wako wote, nimeanza kukiona baada tu ya wiki iliyofuatia. Watu walianza kumuona Mungu na kushuhudia mambo makubwa. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ninamhubiri yeye ambaye huyatabiri mambo kabla hayajatokea. Anasema kabla hayajatokea. Amenituma nikuambie mwaka wako uliokubarika, yako mambo yanakwenda kutimizwa. Yako mambo yanakwenda kutimilia. Wala huna sababu ya kusema hapana nimechoka. Hapana haiwezekani. Kwa Mungu hakuna kuchoka, kwa Mungu ni kungojelea, kwa sababu yeye ni Mungu atendaye sawasawa na jinsi unavyoamini. Kama unaamini ndivyo Bwana anafanya. Kama unaamini ndivyo Bwana anatenda. Kama unaamini ndivyo Bwana anatimiliza. Kwa hiyo hata asubuhi ya leo, mwaka wako uliokubarika, Bwana akayafanye yale ambayo yalikuwa hayajatimia yakatimie kwa jina la Yesu aliye hai. Na wakati adui anasema hakuna lililofanyika, mimi ninatangaza Bwana anakwenda kutimiza. Narudia, wala huna sababu ya kusononeka, huna sababu ya kukata tamaa. Endelea kuamini Bwana anakwenda kutimiza. Kuna mambo uliandika, jiandae kuweka tiki kwamba limetimia kwa jina la Yesu aliye hai. Jiandae kuona linakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Na kwa sababu hiyo, katika kila namna yoyote, sawa sawa na maandiko haya ambayo Bwana amenipatia kuyasema kwako, anasema anatimiliza mambo. Kuna mambo lazima yatimie, lakini zaidi sana anasema fadhili zake si za muda, si za mara moja. Yeye ni Mungu afadhilie wakati wote. Fadhili zake ni za milele. Fadhili za Bwana ni za milele. Na mimi natamani Bwana kufadhili wakati wote. Wakati wote ufadhiliwe na Bwana. Katika mazingira yote Bwana akufadhili. Na Bwana akikufadhili, wakati wako ni salama. Wakati wako ni salama. Utavuka salama. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekufadhili. Sema amina kwa Yesu. Sema amina mwanamke kwa Yesu aliye hai. Ikiwa Bwana amekufadhili wewe, amini yeye ni Mungu afadhilie yote yanayokuzunguka. Chochote kinachokutazama kitafadhiliwa na yeye. Yeye ni Mungu anayetufadhili. Iwe ni mchana anatufadhili, iwe ni usiku anatufadhili. Wakati yanainuka mambo, fadhila zake zatosha. Wakati shetani anajipanga, natangaza ufadhili wa Mungu aliye hai utakaofanyika juu ya maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama yeye ni Mungu anayeweza kuyatimiza mambo, acha Mungu akayatimize mambo yako. Narudia tena, mwanadamu hataweza, ila Mungu aliyenituma yeye ni Mungu atimizae. Na ndio maana anasema kwa jambo hilo asiache kazi. Maana yake mambo, vitu ambavyo amekuwa akivifanya asiviache. Mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwako asiaache. Hata kama kuna watu watachoka kwako, yeye asichoke kwako. Haleluya. Yeye asichoke kwako. Yeye aliyekufanya asichoke kukuamsha. Yeye aliyekufanya asichoke kukushika mkono. Yeye aliyekufanya asichoke kuwa faraja kwako, awe faraja wakati wote. Yeye aliyekufanya asichoke kuyafanya aliyokusudia kuyafanya. Na kile ambacho Bwana amekuahidi, na moyo wako ukarukaruka, moyo wako ukafurahi, Bwana akalitimize. Nasema Bwana akalitimize. Lile Bwana alisema kwa ajili ya uzao wako, Bwana akalitimize. Lile Bwana alilisema kwa ajili ya uchumi wako, Bwana akalitimize. Lile Bwana alilisema kwa ajili ya mipango ulionayo, Bwana akalitimize. Anasema usiache kazi, usiache. Maana yake kuna jambo ambalo limekuwepo, kuna kitu kimekuwepo, kuna mipango imekuwepo, kuna mambo yamekuwepo, yasiishie njiani, yasiishie njiani. Kila lililoanzishwa likakamilishwe, kila lililoanzishwa likatimilizwe, kila lililokusudiwa likatimie. Moyo wako umekuwa na shauku na jambo fulani, moyo wako umekuwa na shauku, unatamani kuona Mungu anakupatanisha. Kuna mahali kulitokea hali ya kuparaganyika, na moja ya maombi ambayo umekuwa nayo, Mungu akupatanishe. Mungu akakupatanishe. Hilo ambalo umekuwa na shauku nalo, Bwana akakupatanishe. Naongea, kuna mtu unatamani, kuna kitu ulikuwa unatamani kupatanishwa, Bwana akakupatanishe. Wala usiseme mbona siku zimekuwa nyingi. Yeye ni Mungu atimizaye kwa wakati, na wakati ndio huu ninaotamka, Bwana akakupatanishe. Na ibada hii ikawe ni ibada kwako ya muhimu na ya maana. Sema amina na umpe Yesu makofi mazuri. Wakati nikiwa ninaomba, nikawa ninamwambia Mungu natamani wakati mwingine Nifundishe. Nifundishe. Wakati mwingine tunakuwa na ile namna ya kiinjilisti tunakimbia. Nikamwambia Bwana, ninaomba nifundishe. Na leo ninamshukuru Mungu ninafundisha. Narudia, nasema leo ninafundisha. Na moja ya mambo ya kukufundisha ni kwamba Mungu wako ni Mungu atimizaye mambo sawasawa na ambavyo umemuomba. Naongea na watu ambao Mungu anawasemesha kwenye ibada ya muhimu sana kwenye maisha yao. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Anasema katika mwaka mpya usikumbuke, nami ninatangaza usiyakumbuke mambo yale uliyofeli. Katika mambo ambayo uliona kushindwa, leo Bwana akupe neema yasipate nafasi kwako. Nasema yasipate nafasi kwako, lakini uone mkono wa Bwana uinukao kukuinua na kukutegemeza katika mwaka uliokubarika, naye Bwana akakutimizie yale ambayo ni shauku ya moyo wako kama ambavyo ulimuomba. Ulimuomba Bwana akutendee, Bwana akakutendee. Ulimuomba Bwana akutimizie, Bwana akakutimizie. Ulimuomba Bwana akawe ndiye nguvu yako, na ndivyo ikawe. Ibada hii ya Jumamosi ya leo, Bwana akupe sawasawa na ambavyo shauku ya moyo wako imekuwa. Narudia tena, ambavyo imekuwa. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, moyo wangu una haja na wewe. Katika mwaka uliokubarika, katika mwaka mpya, yako mambo ninaomba yakatendeke sawa sawa na nilivyoomba na yale nisiyoyaomba, kwa kuwa wewe ni Mungu uanzishaye mambo, yatimize yale uyaanzishayo, yakamilishe yale uyaanzishayo, na kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako ulioifanya kwangu, ulioifanya kwa uzao wangu, naomba ukatimize, ukaikamilishe sawa sawa na vile wewe Bwana ulianzisha. E moyo wangu, yapokee haya, yapokee haya kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Yale unayoyakiri ndiyo yanayokuwa. Mara zote adui atamani kuona unayakiri. Mara zote adui anatamani kuona moyo wako unakataa, moyo wako unatishwa na mazingira, moyo wako unatishwa na hali inayoonekana. Ndio maana kule kwenye Isaya anasema usiogope, anasema usiogope. Na kama anasema usiogope, maana yake chochote kiinukacho hakiko juu yake, yeye yuko juu ya kila jambo. Kama anaweza kuyafanya atayafanya. Na hata asubuhi ya leo, yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Na kama ni Mungu aliye juu ya yote, pokea neema ya Mungu itendayo kazi kwa ajili ya maisha yako. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Ipokee hiyo neema ya kwamba yeye anasema anatoa kabila za watu kwa ajili yako, anatoa kabila za watu, anatoa Kushi na Seba. Huyo ni Mungu afanyaye mambo, kwa kuwa wewe si wa kawaida kama unavyojitazama, kama unavyoambiwa na watu. Kuna watu wanakuambia wewe ni mtu wa aina fulani, na wakati mwingine maneno hayo yamepata nguvu ndani yako Kiwango cha kukuzoofisha, kiwango cha kukufanya uchoke. Lakini asubuhi ya leo pokea tumaini jipya, ione safari yako ni salama. Ona unakwenda mahali, natamani ufike mahali unakotaka kufika. Ufike. Vile ambavyo wanasema sivyo Mungu anasema. Sema amen. Vile wao wanaona sivyo Mungu anavyoona. Na wakati mwingine vinaweza vikatumika vitu kukuchosha, kukutoa kwenye kusudi, kukuondoa kwenye njia. Lakini Mungu anasema yeye aliyekuhuruku. Neno kuhuruku ni neno kufanya au ni neno kuumba. Kwa lugha nyingine, wewe haujajifanya, ni Mungu amekufanya uwepo kwa ajili ya utukufu wake na wala si kwa ajili yao. Na kama ndio hivyo, yeye ni Mungu atendaye mambo hata yasiyokuwapo. Mungu anaanza kuyasema kwa kuwa amekufanya wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Natangaza moyo wako usiwe moyo wa kuwatazama wao. Moyo wako ukamtazame yeye aliyeufanya. Nasema yeye aliyeufanya anacho cha kufanya kwa ajili ya moyo wako. Na asubuhi ya leo moyo wako ukapokee kile Bwana amekifanya. Nasema kile Bwana amefanya moyo wako ukapokee. Vile vimefanywa na wao havina nguvu yoyote juu yako. Ukiyajua hayo, wala hutakuwa na wakati wa kuanza kuchoka na kukata tamaa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ninamshukuru sana Mungu ambaye amelileta neno la wakati. Mara zote dunia na mara zote madhabahu nyingi zimekuwa na wakati wa kuiona Disemba. Kunaiona Disemba. Disemba ndio inakuwa ni wakati ambao kila mmoja ana namna ya kuwa na neno la mwaka, anakuwa na neno la hivi Disemba. Adui wakati mwingine anaziangalia zile nyakati, anawahi. Lakini Mungu ni Mungu wa ajabu. Hesabu ya Mungu si ya kawaida. Ndio maana Mungu akalifunua neno hili ya kwamba utangazwe mwaka wako kabla ya mwaka kuisha. Utangazwe mwaka wako kabla ya miezi iliyojulikana inayoeleweka kwa watu. Kwa hiyo wakati adui anaanza kukusubiria Disemba, Mungu amekuwahi Novemba. Novemba inaanza kuyatabiri mambo ya 25. Umepata neema kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema umepata neema kwa jina la Yesu aliye hai. Katika namna isiyokuwa ya kawaida. Hayo ni mahesabu ya kiroho ambayo Mungu ameyafanya kwa lugha ambayo adui sio rahisi kuyaona. Sasa kuna vitu ambavyo vinakutaka uwe na utulivu ndio utaelewa. Na ndio maana hata wakati mwingine linaweza likawa linaongelewa jambo hapa Novemba, unaanza kusema mbona sasa hivi ni mapema sana, inakuwaje? Kwani hivi nitavuka kwa sababu ya hali ulionayo? Hivi nitafika kwa sababu ya hali ulionayo? Mungu ni Mungu wa mahesabu yasiyokuwa ya kawaida. Halafu hilo neno analisema kwenye Isaya hiyo 43, anasema kwa kuwa sasa Bwana aliyekuhuruku, kwa kuwa sasa Bwana aliyekuhuruku, Bwana aliyekufanya, Bwana aliyekuhuruku, mwanamke, baba, Yakobo asema hivi. Yaani Mungu aliyekufanya ni Mungu mwenye hesabu yako. Yaani hesabu yako anayo Mungu. Na kama anayo Mungu, anayo password. Anayo password ya kuingia kwako na kuwekeza kile anachokitaka kabla mwingine hajaja kuwekeza. Kwa hiyo kabla adui hajafanikiwa, yeye amekuja kwa wakati, maana ana password yako. Yeye amekufanya wewe. Ndivyo anavyosema kwenye Isaya, aliyekuhuruku, aliyekufanya, aliyekuumba wewe ni kazi ya mikono yake. Anajua mlango upi atakaotumia kwa ajili ya kukupa miaka mingine ya kuishi. Ndio maana amekuijia majira ya Novemba before December. Wakati wengine wana plani December, yeye amekuja Novemba. Kwa hiyo ile planning yote ya December itakayokuja kufanyika Yeye Mungu tayari alisha plani la kwake na limesimama. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani wakati wengine wanafikiri ya kwamba sasa tunakwenda kwa ajili ya kuharibu, tunakwenda kwa ajili ya kuzuia, tunakwenda kwa ajili ya kufanya nini? Mungu anasema no, hamtafanikiwa kwa sababu Novemba nilikwenda kusema na yule mtu. Novemba nilikwenda kuikamilisha kazi niliyokuwa nimeianza. Novemba nilikwenda kutimiza plani ambayo ilikusudiwa kwa ajili ya mtu huyu. Kwa hiyo anaposema ikamilishe kazi ya mikono yako, ikamilishe, maana yake fanikisha kila kusudio ulilolikusudia la mimi kuwepo, la mimi kuonekana, la mimi kujulikana, la mimi kuwa nilivyo, likamilishe. Na yeye anasema hilo lazima likamilishwe katika mwaka mpya uliokubalika. Kwa hiyo unapolipokea neno hili, ona ni tayari umepata neema ya kuingia mwaka mpya, maana hilo ni neno linaloutangaza mwaka uliokubalika. Utatangazwaje kama haujakubaliwa, kama haujaingiwa? Maana yake Bwana tayari amekuingiza mwaka mpya, tayari amekuingiza mwaka mpya ulio na mambo mapya, ulio na mambo mengine mapya. Kwa hiyo mwaka ambao Bwana ameufanya kwa ajili yako, tayari ameweka na yale yanayostahili kwa ajili yako. Sio rahisi kutangaza mwaka mpya kwako kwenye madhabahu hii ya Bwana ya kanisa lake zuri la Christos. Kwangu mimi ninaiona ni surprise. Sema amen. Wakati ninajiandaa kwa ajili ya kutangaza mwaka mpya kwa kanisa ninaloliongoza la City Center kama kiongozi wake mkuu, lakini kabla ya neno hilo la mwaka kwa kanisa letu la City Center, Bwana amenipa neema kuja kutangaza kwenye kanisa la Christos. Ni jambo la baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Mahesabu ya Mungu sio mahesabu yetu. Narudia, mahesabu ya Mungu sio mahesabu yetu. Wakati nikiwa nina ibada kubwa pale mlimani, Mungu alinipa kuwa na mlima wa maombi pale Mwanza. Mlima huo ni mlima kwangu wenye historia kubwa. Sema amina. Mlima huo, wakati baba yetu wa kiroho Mzee Moses Kulola alipoitwa na Bwana, kabla ya kuingia kwenye utumishi, alimwambia Mungu, nataka unithibitishie kama kweli umeniita. Kama umeniita. Wakati ambapo anamuomba Mungu, akapata neema ya kumwambia mke wake, sasa mama, mimi naenda mlimani. Miaka hiyo kule mlimani ni pori, kuna wanyama, sio salama. Kwa hiyo aliaga kabisa kwa mke wake akamwambia, ninakwenda mlimani, Mungu akinirudisha amin, na Mungu asiponirudisha tutaonana kwa Baba. Sitarudi mpaka Bwana amenipa jibu juu ya wito. Naenda kufanya nini? Wakati anaongea, yeye analia, mama analia. Akiwa amekaa kwenye kiti ndani, akavaa suruali ya kwanza kwa maelezo yake, akaifunga na kamba, kwamba anaenda mahali ambapo hata kama ni mdudu atataka kupanda juu asiweze kuingia. Akavaa suruali ya pili akaifunga kamba. Akavaa viatu vyake akavifunga kamba. Kavaa t-shirt, akaweka shirt, akaweka na koti. Akachukua kimfuko akaweka Biblia yake. Akaondoka kwenda mlimani. Akiwa yuko kule mlimani, siku ya kwanza Siku ya pili hakuna kula, hakuna kunywa. Anataka apate uhakika kwa Mungu aliyemuita. Hii kazi ni yako Bwana au ni mawazo yangu? Na kama ni yako niambie nikafanye nini? Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano mwili unaanza kuzoofu. Siku ya sita mwili umechoka. Siku ya saba usiku wa manane, akiwa kwenye hali hiyo dhoofu kabisa, ndipo anasema akasikia sauti ya ngurumo ya mnyama ambaye hakuwahi kumsikia kwenye miaka yake ya kukua mpaka alipofikia. Akiwa anaunguruma mnyama huyo, na yeye alikuwa amefumba macho. Mahali alipokaa anasema, nimeweka msalaba kona ile, kona hiyo, kona hiyo, nimekaa katikati nikisema, wewe Bwana, chochote kikija hapa kisiingie mpaka utakaponisemesha. Kama nikifa nifie hapa, chochote kisiniguse, sitatoka hapa. Wakati ambao ni wa kujibiwa kwako ndio wakati wako wa kusukwasukwa na mambo, ndio wakati wa vitu kuinuka, ndio wakati wa kuona ni kama vile sasa kuna vitu ni kama kuna, ndio wakati huo. Kumbe ndio wakati wako wa kujibiwa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukadhani ya kwamba ni kama vile sasa hakuna kinachofanyika, ndio wakati wa Mungu kufanya. Kwa hiyo wakati ambapo jibu linakuja, ndipo anatokea huyu mnyama anayeunguruma ambaye hajulikani ni mnyama wa aina gani. Kumbe analiona lile linaloletwa kwako. Na wakati mwingine kuna mambo yanakusonga. Usizani ni mambo yanakusonga. Haya ni mambo yaliyoruhusiwa na adui kwa ajili ya kukupotezea. Kuna la kwako Bwana amelikusudia wakati huo huo. Yaani ndio wakati wako wa kupokea lile ambalo Bwana amekusudia kulifanya. Na ndio wakati wa kusongwa kwako na mambo. Kwa hiyo na yeye akatulia wala kufumbua macho. Wakati ule mnyama anaunguruma, paka anasema ile eneo ni kama linakuwa shaked, linatikisika, linatetemeka. Naye akasema wala macho yangu sitayafumbua. Ninachojua nimekuja kwako Bwana kwenye mlima huu, ninataka jibu lako. Wakati yule mnyama anaunguruma, baadaye yule mnyama anaunguruma, ndipo sauti ya Bwana ikamjia Moses, Moses, mimi Bwana Mungu wako nimekuja kukujibu kile ulichokuja kukijia hapa, nami nimekuja kukuambia, nenda ukaniletee wanakondoo katika zizi langu. Nenda ukaniletee wanakondoo katika zizi langu. Nitaenda na wewe kila mahali utakapokwenda. Utanyosha mikono, nitaponya. Akamweleza yote. Wakati anamaliza kumwambia, anamwambia nenda, nenda. Ile sauti ni kama iliyo na waves fulani, sauti ambayo inaenda huku inaishia. Wakati ile sauti inaenda, ndivyo sauti ya yule mnyama aliyekuwa amekuja na yenyewe inaishia kama kwenye maporomoko fulani. Baada ya hapo mzee akafumbua macho. Anasema nilipofumbua macho kuangalia, nasikia sauti ni kama kuna mahali zinaishirizia, zinaenda. Nami niliondoka kutoka kwenye ule mlima. Sijui hata ile nguvu niliyoipata ilitokea wapi. Ni kama mtu anayetembea bila kukanyaga kwenye ardhi. Lakini nilijikuta nimefika nyumbani. Nagonga mlango wa nyumbani kwangu, tayari naelekea kwenda saa 10 alfajiri. Nagonga nyumbani, mama ananifungulia. Aliponifungulia nilianguka nikapoteza fahamu masaa kadhaa. Mlima ule miaka imeenda, miaka imeenda, lakini ni mahali ambapo Bwana alimpa kibali na kumjibu mtumishi wake. Naye hakujua, lakini miaka kabla Bwana hajamchukua mzee huyu, siku moja akaniambia, nataka nikupeleke mahali, ila uwe umefunga, usio umekula chochote. Nikamshukuru Mungu. Tulipokuwa tunaenda nikamwambia, mbona huku tunakuja ni Mabatini? Mabatini tumezaliwa huku, tumekulia huku, ni wapi unataka kunipeleka? Mimi sipajui. Kaniambia kuna mahali nataka nikupeleke. Kwa hiyo alinipeleka akanifikisha eneo lile. Alipofika akawa amekaa katika eneo lile, akasema hapa ndipo mahali, na ndio Bwana ameniambia nikulete hapa, nije nikuwekee mikono hapa. Moyo wangu ulishtuka, nikasikia kama mwili unasisimka. Kuniwekea kwa sababu, kaniambia hapa ndipo Bwana, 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 Bwana hapa. Nikamshangaa sana. Eneo lile nikamwambia Mungu, ikiwa ulifanya kazi na mtumishi wako kwa mara ya kwanza hapa, ukamuokoa na yule mnyama mkali aliyekuwa ametumwa kuzuia, lakini la kwako likatimia. Leo mimi nimekuja hapa, umeniwekea mikono hapa, ninaomba ardhi hii, mlima huu nikaumiliki kwa ajili yako na watu wako. Haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ya Bwana kazi, anasema kwenye kitabu cha Zaburi kwamba kazi yake, kazi ya mikono yake aliyoianzisha aikamilishe. Ninamshukuru Bwana akanisaidia na ule mlima nikaununua. Nami nikasema eneo hili ni eneo la muhimu kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya kanisa lake. Maana Bwana akasema na mtumishi wake, utakapokuja hapa utamuita Mungu aliyenisaidia, Mungu aliyenivusha kwenye mambo yote nikawa mshindi. Utakapokuja hapo ukimuomba Mungu huyo, utapewa kuvuka, utapewa kushinda. Moyo wangu ulitamani kulimiliki eneo hilo kwa sababu ni eneo lenye ushuhuda mkubwa, ni eneo ambalo limetenda mambo makubwa, na ndio eneo ambalo Bwana alinisaidia na Bwana kanipa nguvu ya kulimiliki, na ni eneo ambalo hata sasa ni eneo ambalo linamilikiwa na kanisa la Bwana City Center. Watu wa Mungu, kila ninapokwenda mahali hapo, tokea nimekwenda kwenye mlima huo kufanya maombi na kanisa lote la Bwana na watumishi mbalimbali ambao Bwana amewaweka chini ya huduma yetu, leo ni wiki yangu ya tatu sasa kusimama madhabahuni. Nini ambacho nimetaka nikikusemeshe? Kile Mungu ambacho anakifanya kwa mikono yake mara zote huwa lazima akikamilishe. Hata kama kitachelewa, lakini kitatimia.
Wala huna sababu ya kukata tamaa. Yale ambayo Mungu ameyafanya wakati ambao haukuwa rahisi, ndio yale Mungu aliyoplani kuyafanya kwako wakati ambao sio rahisi. Kwa hiyo hata wewe usiogope. Hilo neno liwe la kwako. Usiogope. Mungu yupo na Mungu anakwenda kufanya. Naongea na mtu nasema Mungu yupo na Mungu anakwenda kufanya. Na ukijua ya kwamba Mungu yupo na Mungu anakwenda kufanya, amini, wala usiwe na mashaka. Mchana wa leo, yule Mungu ambaye alinipa neema ya kufika hapa ndiye Mungu ambaye anasema na moyo wako. Vyovyote vile ambavyo vimefanyika vinavyoonyesha kukufanya ukose kuona inawezekana, neema ya Mungu wangu ikutoshe mchana wa leo. Nasema neema ya Mungu wangu ikutoshe mchana wa leo. Inamisha kichwa chako. Baba, asante kwa sababu umenituma kuja kuwapasha habari watu wako kwa habari ya mwaka wao uliokubalika, na wao wautangaze mwaka uliokubalika. Haijalishi kuna nini, haijalishi kuna mambo gani, lakini wao wautangaze mwaka uliokubalika. Mwaka uliokubalika ukawe mwaka uliobeba mambo uliokusudia kuyafanya wewe Mungu juu yao kwenye maisha yao. Ninalibariki jina lako kwa kuwa ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uweza, ni jina liponyalo. Kwa jina hilo mchana wa leo hapana zuio la aina yoyote litakalosimama kwa ajili ya watu hawa. Maana wewe Bwana umesema hawa ni watu wapendao, hawa ni watu wa thamani mbele zako. Na wewe umesema utatoa watu kwa ajili yao. Mchana wa leo nahitaji thamani ya watu hawa ikathibitike, e Mungu mwenye nguvu. Najua yuko ainukae na yule asemaye ya kwamba hapana litakalotukia, hapana litakalofanyika, bali wewe Mungu umenipa kutangaza, umenipa kusema, umenipa kuwapasha. Kuwapasha maana yake ni kuwaambia, ni kuwasemesha, ni kuyatangaza yale ambayo Bwana umeyakusudia kwao, ya kwamba katika mwaka mpya yako mambo lazima yakatimie, yako mambo lazima yakawe, yako mambo lazima yakafanyike. Hata yale yaliyokuwa bado yanaenda kutimia, hata yale ambayo waliyaomba yanaenda kutokea. Hata kama shetani amewanongoneza, amewakatisha tamaa, bali wewe Bwana unasema yanaenda kutokea, yanaenda kutimia, yanaenda kufanyika. Nami mchana wa leo ninautangaza mwaka wao, mwaka wa mwanamke aliyeko hapa, mwaka wa mwanamke anayefuatilia popote pale alipo duniani, mwaka wa yule baba ambaye ameona ni kama mambo hayaendi. Umenituma ni utangaze mwaka wake uliokubalika.
Ni mwaka uliokubalika, ni mwaka uliokubaliwa, ni mwaka wenye mambo, kuyathibitisha mambo ambayo hayajatokea, kuyathibitisha mambo ambayo hayajafanyika, ya kwamba yanaenda kutimia, yanaenda kufanyika, yaliombwa yanaenda kutokea katika jina la Yesu aliye hai. Ninakushukuru Mfalme, ubarikiwe, uinuliwe. Hiyo ndoto ni saa yake ya kuzaliwa. Bwana, ndoto zao, maono walionayo, mipango walionayo, Bwana ikafanyike. Kazi ya mikono yako ikatimie kwa jina la Yesu. Ikatimie kwa neema ambayo Bwana umeiachilia juu ya watu hawa. Kwa sababu hiyo, hapana uganga wala uchawi juu ya watu hawa. Hapana kila roho ya uharibifu juu ya watu hawa. Hapana nguvu ya mizimu wala vinyamkela. Hapana kila aina ya zuio lililoinuka kwa sababu ya ile kafara iliyotolewa juu yao. Na utangaza mwaka wa ushindi juu yao. Natangaza mwaka wa ukamilifu juu yao. Yale yote yaliyokusudiwa yakatimie kwa jina la Yesu. Ninatangaza ule ushindi juu ya mtu wako. Wewe ni Mungu ushindaye pamoja naye. Nami nimesimama kuambia moyo ulioinama, inuka, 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 inuka kwa jina la Yesu aliye hai. Ukainuke moyo ulinamishwa kwa sababu ulivunjwa nguvu, ulikatishwa tamaa. Lakini Bwana umeniambia niwasemeshe watu hawa, asife moyo mtu yeyote, wala asikatishwe tamaa kwa namna yoyote. Wewe ni Mungu ushindaye pamoja nao. Na kama ndivyo, moyo unasikia, moyo wa elimu unasikia, moyo wa uchumi unasikia, moyo wa ndoa unasikia, moyo wa mafanikio unasikia. Inuka kwa jina la Yesu aliye hai, ukawe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Roho ya kifo, kifo naifungia nje, naifungia nje, naifungia nje kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu mwenye nguvu. Baba, ninakubariki. Baba, ninakushukuru. Katikati ya watu hawa wako watu mioyo yao imekuwa chini ya kukandamizwa, imekandamizwa. Na kama imekandamizwa, ndivyo maisha yao yamekandamizwa, ndivyo hali zao zimekandamizwa, ndivyo mipango yao imekandamizwa, ndivyo kila wazo jema limekandamizwa. Kwa nguvu yako Kristo Yesu na kwa nguvu ya madhabahu yako, nimesimama kwa jina la Yesu aliye hai kuondoa kila roho iliyokandamiza, kila roho iliyokandamiza. Achia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, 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 achia. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana wa majeshi itendayo kazi mahali hapa sasa, ikatende kazi ndani yako, ikatende kazi ndani yako kwa mamlaka na kwa nguvu ya jina la Yesu. Kila namna yoyote ya ubaya Waliutangaza mwaka mbaya juu yako, waliutangaza kwa magonjwa, waliutangaza kwa ukaufu, waliutangaza kwa umaskini, waliutangaza kwa utasa, waliutangaza kwa machafuko. Leo nageuza kila roho ya machafuko, kila roho ya ukaufu, kila roho ya kufa kufa, toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia. Wamesema hautauingia mwaka mpya, wamesema hautavuka kwenda mbali, hautafika mbali, hautaingia mwaka mpya. Wametamka namna hiyo, wamesema namna hiyo, wamekunenea hayo. Nimekuja kukupasha habari. Kila tamko lililotamkwa usivuke mwaka, la kuto kuingia mwaka mpya, ninaligeuza sasa hivi, ninaligeuza sasa hivi, ninaligeuza kwa jina la Yesu, naligeuza kwa jina la Yesu, naligeuza kwa jina la Yesu, naligeuza kwa jina la Yesu. Hilo tamko linaachia tangu sasa hivi, linaachia tangu sasa hivi, linaachia tangu sasa hivi, linaachia tangu sasa hivi. Hilo tamko ya kwamba hautavuka, hautaingia mwaka mpya, hautauona mwaka mpya, nami natangaza kila neno baya walilolipanda ndani yako, kila neno baya waliloliachilia juu yako, nami ninaligeuza, ninalirudisha lilikotoka, ninaliamuru liende lilikotoka, likawarudie waliolituma, liwaendee waliolituma, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mkono wenye nguvu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kila mkono mbaya ulionyoshwa juu ya watu hawa, kila mkono mbaya ulionyoshwa juu ya watu hawa, ninauvunja kwa nguvu ya jina lako Yesu. Mkono wa kiganga vunjika, vunjika mkono wa kiganga. Wamekunyoshea mkono wa kiganga juu ya maisha yako, wamenyosha mkono wa kiganga juu ya afya yako, wamenyosha mkono wa kiganga juu ya amani yako. Usiwe mwenye amani, uwe ni mtu mwenye huzuni, uwe ni mtu mwenye kujikunyata maisha yako yote. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Kila huzuni iliyopangwa, huzuni iliyowekwa ndani yako, haya, chomoka, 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 achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Mwaka mpya wako ni mwaka usio na makaburi. Makaburi, natamka makaburi. Wameweka makaburi mbele yako ili usivuke. Wameweka makaburi, nami ninatamka hilo kaburi ulilowekewa nalivunja kwa damu ya Yesu. Nalivunja hilo kaburi. Toka kaburini, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hilo kaburi, achiliwa na hilo kaburi. Hilo kaburi wameliweka mbele yako, mbele yako wameweka kaburi, kwamba usivuke uingie kaburini, kwamba usiendelee uingie kaburini, ndoa yako ingie kaburini, uchumi wako uingie kaburini, afya yako ingie kaburini, elimu yako ingie kaburini. Usivuke kielimu, usivuke kindoa, usivuke kiuchumi, usivuke kimaendeleo, usivuke kimafanikio. Nakataa kwa jina la Yesu. Kaburi, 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 kaburi. Unanisikia? Unanisikia? Ni saa ya kuondoka kwako. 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 Kaburi, ondoka, ondoka, kaburi.
Ondoka mbele ya mwanamke huyu, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoka, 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 ondoka. Ni kweli walikuweka, ni kweli walikuandaa, ni kweli walikuweka ili mama huyu asivuke na uzao wake, asivuke na familia yake, asivuke na mambo yake. Leo kaburi, ondoka. Yesu yuko hapo hapo tayari. Yesu yupo, Yesu yuko hapo, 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 Yesu yuko hapo. Mikono yako wamezuia isivuke. Mkono wa Bwana sasa ukavushe mikono yako. Ninagusa mikono yako kwenye ulimwengu wa roho. Nagusa mikono yako, nagusa mikono yako, hiyo mikono yako, hiyo mikono yako walioigusa kichawi, walioigusa kishirikina, walioigusa kiganga, hiyo mikono yako sasa ninaigusa kwa mkono wa Bwana. Hiyo mikono walioua ikafufuliwe tena, ikawe hai tena, ikauishwe tena. Hiyo mikono yako, hiyo mikono yako ikarejeshewe nguvu, ikarejeshewe uhai, ikarejeshewe uhai. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono iliyolala iamke sasa, iliyokufa iamke sasa, itoke kaburini, itoke kaburini, itoke kaburini, itoke kaburini, itoke kaburini. Wewe kaburi, tapika hiyo mikono, tapika hiyo mikono, achia hiyo mikono. Bwana ashindaye sasa ukashinde juu ya watu hawa. Shinda ndani ya watu hawa. Wamewapiga na kansa kwamba wasiingie mwaka mpya. Kansa ya kizazi, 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 kansa ya ngozi, kansa umepandikizwa kuwa zuio kwa ajili ya watu hawa. Bwana ashindaye sasa akakuondoe. Toka ndani ya watu hawa. Achilia, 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 achilia. Umekamata kifua, umekamata tumbo la uzazi, umekaa mgongoni, umekamata miguu yao, umekamata kichwa, umekamata masikio, umekaa masikioni, umekaa kwenye masikio. Toka, achia masikio yake. Toka, achia masikio yake. Toka, achia masikio yake. Yesu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Kila uharibifu uliopandwa kwenye masikio, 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 na yaita masikio. Waliondoa masikio yako wakayapeleka mtaani, hawataki yawe kanisani, ili yasisikie kanisani, yasipokee kanisani. Na yaita hayo masikio walioyapeleka mtaani, njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Wamekuondolea usikivu, usisikie, usisikie, usielewe mambo yale ambayo Bwana anayanena kwa ajili yako. Mchana wa leo, kila sikio lililoondolewa linarejeshwa, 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 linarejeshwa. Liko sikio halisikii, linachosikia ni mambo ya kijijini, ni mambo ya kijijini. Hilo sikio lako limerudishwa kijijini, linasikia habari ya kijijini, habari ya kijijini, maneno ya kijijini, maneno yasiyofaa, ndiyo sikio linasikia. Mchana wa leo naliita sikio lako, nalita sikio lako, nalita sikio lako, nalita sikio lako. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana anarejesha sikio lako.
Hatutaki.
Bwana analirejesha sikio. Lisikie habari ya mwaka mpya.
Hatutaki.
Lisikie habari ya kuvuka katika jina la Yesu ali hai. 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 Bwana shindaye, Bwana shindaye, Bwana shindaye. Na kuita wewe mfalme, wewe ukae ndani ya watu wako. Ninaiona miguu iliyokamatwa, wamezuia hatua, hawataki wavuke, wamekamata miguu. Hiyo miguu iliyokamatwa, miguu inayowaka moto, miguu inayochoka, ukitembea kidogo miguu inachoka, miguu haitaki kwenda. Kumbe hawataki hatua, kumbe hawataki mafanikio yako, kumbe hawataki uende mbali, wamekamata miguu yako. Ninaamuru kila miguu iliyokamatwa, hiyo miguu iliyokamatwa kwenye ulimwengu wa roho ikaachiwe sasa, ikaachiwe sasa. Hizo kamba, kamba za kichawi, kamba za kishirikina zilizofunga miguu yako zikatike, zikatike, zikatike. Miguu inayowaka moto, miguu inayokufa ganzi, hiyo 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 ganzi, toka, achia, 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 achia. Ganzi, wewe ganzi, ganzi, unanisikia? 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 Ganzi, mwili mzima una ganzi, mikono inakufa ganzi. Kila anapolala usiku mnampa ganzi ya mwili, mwili wake unapigwa ganzi, kumbe mnautumia kwa ajili yenu. Bwana amenituma kutangaza mwaka uliokubaliwa. Kila ganzi mlioipanda kwenye mwili, kila ganzi mliopanda kwenye akili, akili yake imepigwa ganzi, ndio maana haijielewi, ndio maana haisikii chochote. Akili ina ganzi. Toka kwenye akili yake wewe ganzi. Achia, achia. Bwana wa majeshi, Mungu ashindaye, mchana wa leo akupe sasa kufunguliwa, akupe sasa kuachiliwa, akupe sasa kuachiliwa katika jina la Yesu. Akupe sasa kuachiliwa kwa jina la Yesu. Toka, achilia kwa jina la Yesu ali hai. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, mwachilie mwanamke huyu. Muhura wako umeharibika, umekwisha. Chomoka, usikae ndani yake tena kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, usikae ndani yake. Amri
Naondoka
kwa jina la Yesu. Yesu akukemee. Toka na usikae ndani yake kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Shika sadaka yako mkononi, shika sadaka yako ya kufunguliwa, shika sadaka yako ya madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja mahali ulipo, sema Bwana Yesu, sema kwa ushindi, Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kila zuio lililokusudiwa dhidi yangu, dhidi yangu, nisiuone mwaka mpya, nisiuingie mwaka mpya, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe zuio, wewe zuio, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kukataa, na kukataa. Bwana ameshinda ndani yangu, ndani yangu. Walitoa sadaka, walitoa sadaka ili kunizuia, nami mchana wa leo Ninayo sadaka. Kwa sadaka hii natengua, nabatilisha, naangusha kila kusudio, kila jaribio lililokusudiwa dhidi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niko hapa kutangaza mwaka wangu, mwaka wangu uliokubalika kiroho, kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe kuzimu, wewe kuzimu, wewe kuzimu na wajumbe wako, natangaza kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Haribu, haribu sasa, angusha, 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 angusha kila zuio. Mwambie shetani kwa jina la Yesu, ulinikamata, ulizuia kwa sadaka, ulizuia kwa kafara. Mchana wa leo nimekwenda mbele za baba yangu, nina sadaka yangu ya kukutengua, ya kukuondoa kwenye njia yangu, kwenye lango langu. Haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Omba kila moja, usikubali kunyamaza. Omba kila moja, utangaze mwaka wako, tangaza mwaka wako, mwaka wako kiuchumi, mwaka wako kielimu, mwaka wako kindoa, mwaka wako kimapato, mwaka wako kiafya. Utangaze sasa, utangaze sasa, utangaze sasa, utangaze sasa, utangaze sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Acha kunyamaza, acha kunyamaza. Wao walitangaza uwe mwaka wa mabaya, uwe mwaka wa aibu, uwe mwaka wa kushindwa. Wewe kataa, tangaza mwaka wa ushindi, tangaza mwaka wa mpenyo, tangaza mwaka wa kuinuliwa, tangaza mwaka wa baraka, tangaza mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika. Tangaza kwa jina la Yesu, tangaza kwa jina la Yesu, tangaza binti, mama tangaza, baba tangaza, kijana tangaza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wao walitangaza mabaya makaburini, wao walitangaza mabaya njia panda. Siku ya leo tangaza mwaka wako hemani mwa Bwana, tangaza mwaka wako hemani mwa Bwana, mahali palipo na madhabahu ya Mungu aliye hai. Tangaza mwaka wako, tangaza mwaka wa watoto wako, tangaza mwaka wa biashara zako, mwaka wako kiuchumi, utangaze nyumbani mwa Bwana. Tangaza, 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 tangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufungulie lango, fungua lango la mwaka wako, fungua lango la mwaka wako, fungua lango la mwaka wako, lifungulie mwaka wako, mwaka wako ufungulie lango, lango la baraka, fungulie lango, lango la uchumi, fungulie lango, lango kiroho kwa jina la Yesu. Kiutumishi, Bwana akufungulie katika mwaka mpya, Bwana akufungulie katika hali ya ulimwengu wa roho, Bwana akufungulie katika mwaka mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viwango vyako vikapande, viwango vyako vikaongezeke, viwango vyako vikakue kwa jina la Yesu aliye hai.
Umeutangaza mwaka mpya juu ya watoto wako, nami umenipa neema ya kuwapasha habari ya yale mambo uliyoyakusudia ndani ya mwaka mpya, ya kuwa utakuwa ni mwaka wa ukamilifu. Yale uliyoyaanzisha unaenda kuyakamilisha. Nami ninamtangazia kila mmoja akapokee ukamilisho wako kiroho, kimwili, akapokee.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kila mkono mbaya usifanikiwe juu ya watoto wako Kristo. Waingiapo watokapo, neema yako ikawatoshe. Mikono yao ikarejeshewe kuwa hai tena, wakazione nguvu zako, nguvu za ukamilisho. Ninayatangaza haya kwa utukufu wako, kwa heshima yako, kwa kuwa wewe ni Mungu ushindaye. Katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai, shangilie Bwana kwa makofi yenye heshima.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.